Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Uliwahi kujiuliza kuna vitu ambavyo umeandaliwa hata watu hawajawahi kuvisikia, hata macho ya watu wa kawaida hawajawahi kuona, ambayo hata katika moyo wa mwanadamu yoyote haujawahi kuingia. Hayo Mungu amewaandalia lakini wampendao sasa hawana taarifa kwamba kuna vitu hivi wameandaliwa, hata hawajui kwamba kuna vitu, lakini Mungu ametufunulia sisi. Kwa nini? Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna mafumbo ya Mungu yapo ambayo hakuna mtu wa kawaida ambaye anaweza kayaona. Ni yule ambaye ana uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu akamfunulia. Kama ni mtumishi wa Mungu, lazima usikie pia Mungu anataka uhudumu kwa njia gani, kwa namna gani, uhubiri somo gani ambayo itakuwa msaada kwa watu. Lazima uwe trained enough kumsikia Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Lengo ni kutufundisha, kutuonya, kutuelekeza na kutuongoza. Hatuwezi kupiga hatua katika eneo lolote. Kama utakuwa mwimbaji, utakuwa unaimbaga nyimbo zile zile. Jumapili hii nyimbo hiyo hiyo, ijayo nyimbo hiyo hiyo, ijayo ni hiyo hiyo, mpaka watu wanaanza wanakuita majina. Yaani ukisimama tu watu wanajua huyu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukisikia tu mic hivi wanajua tu wazee 24. Wanajua unaanza kuimba na kwa unashangaa unaimba ile ile. Umekosa mafunuo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mpigaji wa vyombo atasikia tu kuna, yaani ukikaa kwa vyombo unajua kamlio fulani. Ni kale kale tu, yaani ni kale kale tu. Yaani ukisimamaga tu wewe kwenye kuhudumu ni vile vile, hubadiliki. Jamani wapendwa, Mungu ana vitu vipya kila siku. Haleluya.